Muambie wananchi wa Tarime, hawa wanatusumbua sana. Chadema wakitaka kufanya fujo mahali wanakuja kuchukua vijana kutoka Tarime wawapeleke, yani wao hawajui kupigana, wanaojua kupigana ni wa Tarime. Kwa hiyo wanawapeleka kwenda kufanya fujo, wanafanya vijana wa Tarime kuwa majeshi ya kukodisha, mercenary. Wakitaka kufanya fujo Mbeya, Tarime. Wakitaka kufanya fujo mahali, Tarime. Ndio wanakuja kurecruit hapa watu. Tunawaambia vijana wa Tarime wana mvua nzuri, wana ardhi, na Tarime panalimika kwa kila kitu kinaota. Tuwasaidie vijana wa Tarime watumie ardhi na fursa zilizopo kufanya maendeleo yao na kujiletea maisha mazuri. Hapana kuzaa watoto hapa wa kwenda kufanya kazi ya fujo ya Chadema. Tena tunaambia Chadema koma kuja kuchukua vijana Tarime.
Wakome kabisa. Message send.
Ndio.
Wameipata hiyo, wameipata hiyo.
Sisi sio eneo la mapambano. Vijana wetu sio mercenary wa kuchukuliwa na kukodisha kwenda kufanya fujo mahali. Tena nawaambia, na mimi ni mzee wa Tarime hapa, au sio? Sasa nasema kama mzee wa Tarime, wakome kuja Tarime kuchukua vijana.
Na sisi vijana hatutakwenda tena.
Kuna kwenda huko kufanya fujo. Wao wenyewe wanawatanguliza mbele, wanawapiga, wanapata vilema, alafu wanawarudisha Tarime. Siku wakitaka kufanya fujo wanakuja Tarime kuchukua vijana. Wenyewe hawajui kuandamana mpaka wa Tarime ndio waandamane.
Tumekoma kabisa, kama mzee umesema tumekoma kabisa. Tutaenda tena.
Sasa hapa nimesema maneno haya Nyakonga kwa sababu na mimi ni mzee wa kimila wa hapa. Ndio. Pana kufanya fujo, mnakuja mnachukua vijana wetu, mnaenda unawapa kilema, wanarudi. Na haya mambo yamefanyika siku nyingi, mimi nayajua. Na hata Waitara ndio shahidi. Sisi Tarime ukilinganisha na wilaya zingine za Tarime za mkoa wa Mara, sisi tuna fursa nyingi zaidi. Ndio. Hapa tuna madini, hapa tuna wachimbaji wadogo, na tunataka wachimbaji wadogo walindwe, wachimbe kwa amani. Tunataka wapewe mafunzo ili wachimbe wapate manufaa yanayotokana na rasilimali iliyowekwa na Mungu katika eneo letu. Tunataka vijana wa Tarime walime. Sisi tuna ardhi hapa na tuna ujuzi wa kufuga. Tunaweza kufanya Tarime yote ikawa ya ng'ombe wa maziwa, kila familia ikawa na ng'ombe wawili wawili, na tukifanya hivyo tunaweza kujenga kiwanda cha nini, cha maziwa. Hayo ndiyo mambo tunafanya kama chama. Alafu tunaambiwa kuna Chadema, kuna Chadema. Chadema wana sera gani? Hamna. Kuandamana. Nyinyi mtakula maandamano? Mnarikruti watu kwenda kupigana? Ala, wanapigana na nani? Kupigana. Tunataka amani sisi hapa.
Kwa katiba ya CCM na kwa sababu CCM ni chama ambacho ndio kinachotawala, rais anapokuwa na majukumu ya kiserikali hawezi kufanya majukumu yote ya kichama. Kwa hiyo position ya makamu mwenyekiti wakati mwingine ni kuharmonize politics kwenye nchi. Mangula amekuwa makamu mwenyekiti wa CCM taifa, lakini pia mzee Kinana amekuwa makamu mwenyekiti wa CCM taifa. Kwa muda huu tu mfupi, spidi ya Wasira kuongea vitu ambavyo havifanani na msingi wa umri wake, havifanani na msingi wa siasa ambazo tungejifunza kama vijana, vimekuwa very viral. Kweli vinashangaza watu, kwa sababu kwa upande wangu mimi Wasira ni Mkristo, Wasira ni Msabato. Anasema yeye mwenyewe, na mimi kadhalika ni Msabato. Hata sasa lesoni tunayosoma ya sasa ya Wasabato inasema upendo na haki ya Mungu. Neno upendo na haki ya Mungu kwa mujibu wa lesoni tunayosoma sasa hivi inatuonya sisi kufanya mambo kwa mihemuko, kuonea watu, Na kama Wasira anaenda kanisani, kwa sababu jana juzi nimemsikia anasema anatakiwa afanye reference kwamba udhalimu kwa mujibu wa lesoni siku ya Jumapili ilikuwa inasema udhalimu ikijumuisha sheria zisizo za haki, mizani ya uongo, udhalimu na uonevu wa maskini na wajane au mtu yeyote asiyejiweza. Vitu hivi ni machukizo kwa Mungu. Uadilifu na haki ndio msingi wa serikali ya Mungu. Pigia neno mstari, uadilifu na haki. Lakini mizani ya uongo. Sasa nichukue lile kwenye mizani ya uongo kwa sababu alijitangaza siku ile kwamba ni Mkristo, ni Msabato. Na ukiwa Mkristo maana yake unamcha Mungu na wewe uonekane, Mungu aonekane kupitia wewe. Na ndio sababu tunapewa uongozi. Hata leo alikuwa kwenye mnada sehemu moja inaitwa Nyansurura tarehe 9, waga kuna minada pale, amesimama pale, ni Chadema, ni Chadema. Ametoka kwenye huo mnada, ameenda huko anatafutwa, wanashawishiwa kununuliwa. Hatuna shida na hilo. Shida ninayoiona, mzee wetu apunguze propaganda chonganishi. Kauli ya makamu mwenyekiti wa CCM taifa isipofanywa digestion vizuri inaweza kuleta mpasuko mkubwa sana. Huyu mzee anasema watu waje kwenye maridhiano. Huyu mzee anatukana. Sasa unapotukana unapunguza tatizo au unaongeza gesi?
Kutukana unamaanisha tusi gani hapo mwenyekiti?
Unaposema vijana wa Chadema ni mercenary. Unajua mercenary ni mtu anayetoka eneo jingine kwenda kufanya kitu kingine ambacho hakina maslahi. Sisi Chadema tuna katiba ya chama na vijana wote ambao wako kwenye nchi hii wana haki za msingi za kujiunga na vyama vya siasa.
Ni kweli.
Mtu ambapo anajiunga na chama cha siasa, halafu huyo mtu ana position ya chama, huyo mtu unamhitaji ni mercenary. Anasema tunakodiwa kwenda kufanya fujo. Kwa mfano, sisi tumefanya fujo wapi na lini? In the last 5 years hatujashiriki hata by election moja. Ninyi waandishi ni mashahidi. Hatujaenda by election yoyote kwenye nchi hii. Sasa vijana wa Tarime wanaenda wapi? Wamefanya tukio gani? Hilo tukio ambalo wanasema ni fujo. Maana fujo ni pamoja na kupiga watu, kufanyia watu, kuiba. Wasira ametuita vibaka. Kama wewe umesikia majuzi tu hapa ametuita vibaka, kaita viongozi vibaka, amemuita Tundu Lissu kibaka. Kibaka ni mtu anayekuapua mali ya mtu ambaye sio haki yake. Ndio nasema hayo matusi sasa. Sasa mimi kwa umri wa mzee apunguze ulimi mkali wetu, ajue ni mzee, pamoja na kwamba siasa zina maneno ambayo wakati mwingine hayawezi kuwa na tafsiri nzuri, ajue yeye kwanza kwa umri wake